Kupita katika ahadi ukiwa unaisubiria sio mchezo. Kuahidiwa kwamba nitakupa, nitakufanyia hiki na hiki, na aliyekuahidi amekutengenezea mazingira ya kutokujipambania na amekuhakikishia kwamba usijipambanie kwa akili yako wala usitafute connection zingine, ila mimi nitakusaidia. Huyu mtu inahitaji moyo sana kumtegemea, maanake unamtegemea yeye, alafu unaona umri unaenda, alafu unaona muda unazidi kwenda, alafu yeye anakuambia subiri, usiwe na wasiwasi. Hii hauwezi kuelewa, ila mabinti ambao wameahidiwa na kuwekwa kwenye uchumba kwa muda mrefu, kile ni kifungo. Binti yoyote ambaye ameahidiwa kwa muda mrefu kwamba ataolewa na mwanaume, alafu huyu mwanaume kamwambia, bwana sikiliza, mimi nitaoa, nitakuoa, nitafunga ndoa na wewe. Alafu huyu binti inafika wakati anakataa wanaume wengine kwa sababu ya mwanaume fulani aliwahi kumwahidi miaka 10 iliyopita kwamba atamuoa. Halafu kila akimuuliza huyu jamaa, lini utaoa, lini tutafunga ndoa, anamwambia endelea kusubiri, niamini mimi, kila kitu kitakaa sawa. Wapendwa, kile ni kifungo kikubwa. Wachumba wanakuja, anaweza kawa na wakataa, na hii imetokea. Wapo ambao walisubiri, alafu akaja kushangaa yule jamaa alishaoa na ana watoto mwishoni. Ndo hapo sasa wanaume wote tunaitwa majina ya ajabu, lakini kumbe ni mtu mmoja alizingua. Bwana Yesu asifiwe sana.